Mheshimiwa Kawawa.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nami kwa kunipa fursa hii niweze kutoa mchango wangu katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Wizara ya Ofisi ya Waziri Mkuu na wizara zilizo chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu. Lakini Mheshimiwa Spika, bajeti hii iliyowasilishwa leo naamini
Mheshimiwa Remo, tutajiandaa. Samahani kwa sikukwambia.
itatuvusha na kutufikisha mahala pazuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna maeneo ya huduma za jamii tumepiga hatua nzuri, lakini napenda kutoa ushauri pia. Kuna maeneo tunahitaji kuongeza juhudi za kutosha ili kuweza kusaidia mahitaji ya kufanikisha kwa ufanisi maendeleo ya huduma za jamii kwa wananchi wetu kama tulivyokusudia. Mheshimiwa Spika, dunia imebadilika. Inakabiliana sasa hivi na changamoto kubwa ambazo na sisi zinatuathiri kiuchumi na kijamii. Hivyo sisi kama nchi hatuna budi na sisi kukaza mkanda ili tuendelee kuwaendeleza wananchi wetu kiuchumi na kijamii. Katika kipindi hiki cha serikali ya CCM awamu ya sita inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, tumeona serikali ikifanya mambo makubwa ya kuendeleza hasa miradi ile mkakati iliyoanzishwa, lakini kuanzisha miradi mipya ya huduma za jamii. Mashule yamejengwa, vituo vya afya vimejengwa, hospitali za wilaya na mikoa zimejengwa na zinaendelea kujengwa, miradi ya maji inaendelea kujengwa na kazi zingine zinaendelea, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini naomba nitumie fursa hii pia, pamoja na miradi hiyo inayojengwa, inahitaji pia watu wa kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo naomba nishukuru serikali kwa kauli yake leo iliyotoa hapa bungeni kupitia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais Utumishi, Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, ya kuwa serikali inategemea kutangaza ajira 32,000. Hii ni taarifa njema, ni taarifa muhimu na yenye afya, Mheshimiwa Naibu Spika, kwani katika maeneo ya afya na elimu sasa hivi tunahitaji sana watumishi. Kama nilivyoeleza hapo awali, tumejenga majengo ya afya, vituo vya afya, zahanati, hospitali za wilaya. Tunahitaji watu wa kwenda kutoa huduma, na hili likikamilika, dhamira ya serikali ya kwenda kuwahudumia wananchi katika maeneo haya ya elimu ya afya itakuwa imetimia. Mheshimiwa Spika, sekta ya afya ina unyeti wake, inahitaji pia kufanyika uchambuzi wa kina ili kuangalia madaktari na madaktari bingwa, manesi na manesi bingwa wa maeneo yote tunahitaji wangapi katika hospitali zetu, na kwa sasa tunao wangapi, na ili kukidhi mahitaji hayo tunabidi tuchukue muda wa gani kuwapata hao wapya. Lakini tukishajua hilo tutafahamu, tutaweza kupanga mkakati maksusi kabisa, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, kwa ajili ya kuwatafuta na kuwapata hawa wataalamu wetu. Mheshimiwa Spika, wiki iliyopita nilisoma kwenye gazeti la Uhuru, Mheshimiwa Waziri wa Afya alikuwa anaeleza kwamba tuna wataalamu wa ubongo na wafahamu, mishipa ya fahamu 16 tu, lakini kwa population tulionayo sisi nchini takriban milioni 60, tunahitaji ya wataalamu wao wawe kama 600. Kwa hiyo tuna upungufu wa wataalamu bingwa, huo ni mfano tu. Kwa hiyo hatuna budi tuweke mkakati maksusi wa kuona tunapataje wataalamu bingwa kwa ajili ya kwenda kuhudumia wananchi wetu. Leo tumenunua vifaa vya kwenda katika hospitali za mikoa, Hospitali za wilaya tunahitaji watumishi ambao watakaoweza kuhudumia katika vifaa hivyo tiba. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini pamoja na ajira mpya serikali imetangaza leo, nilikuwa naomba iangalia pia na replacement za ajira za watu wanaokufa, wanaostaafu, wanaoacha kazi wenyewe na wanaofukuzwa kazi. Na replacement haiathiri wage bill. Kwa hiyo serikali iendelee kuangalia tunafanya replacement. Na eneo hili ndio tunaolipoteza sana wataalamu bingwa. Kwa hiyo nashauri serikali iangalie sana pia. Jana profesa hapo wakati anauliza swali alitoa na pendekezo kwamba wale wataalamu bingwa, madaktari bingwa tuangalie tuwaongezee muda, na tuna pengo kubwa la wataalamu bingwa kama nilivyoeleza awali, kwa sababu pia tulisahau hii replacement. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, serikali iangalie kundi hili pia. Eneo la uzalishaji. Mheshimiwa, pamoja na kazi nzuri inayofanywa na serikali, hatuna budi kuendelea kuliangalia kwa karibu sana na kuliwezesha na kulipa fursa zaidi eneo la uzalishaji. Eneo hili tukiliangalia kwa karibu, tutaweza kupata wananchi au wawekezaji watapata fedha na serikali itapata fedha yake. Mwaka jana nilitoa ushauri kwamba tunajenga SGR, Standard Gauge Railway, lakini huko njiani kuna eneo kubwa sana ni porini. Nikasema sekta ya kilimo, sekta ya maliasili na sekta za viwanda zianze kufanya utafiti kuangalia maeneo gani yanakopita reli kwenye mapori tunaweza tukapanda mazao ya miti, lakini pia tunaweza eneo la utafiti la kilimo.
Malizia sekunde 5.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja.